Mtazamaji, leo nina mgeni kweli ananichekesha kabla hata tujaanza kipindi. Karibu katika kikao Alhamisi, na leo hii mgeni wetu ni Nyasuguta. Wengi tunamfahamu katika masuala ya uigizaji, katika burudani, lakini amesema leo anataka ubunge.
Kweli kabisa.
Kweli uongo?
Nimesema hivyo.
Mwanzo kabisa acha tupate video fupi tu kuhusu burudani yake ama kionjo tu namna yeye huigiza.
Mimi hata siongei kuhusu vyombo, naongea kuhusu hii mavazi umevaa.
Ya nini?
Kwani uniform iko wapi?
Wewe ndio utachua kwa sababu wewe ndio unaosaka nguo. Sasa mimi ukiniuliza unaniuliza nikueleze namna gani?
Ulibadilisha kazi na hujaniambia na tunaishi na wewe kwa nyumba moja. Ama hii suti umevalia nani?
Nikiachiliwa ulichua?
Eh? Eh?
Nikuuliza, unajua ni vizuri tuchibisane kama bibi na bwana. Nikiachiliwa nilikueleza.
Au kunieleza?
Haya, sasa ile nina mambo yangu, kwa nini unachunguza?
Mugaka. Mugaka.
Je.
Ehe. Basi mtazamaji, umeona Nyasuguta katika uigizaji, lakini tunaye hapa sasa katika masuala ya kuwania ubunge. Na Nyasuguta, mbona pale nakuona kidogo rangi yako ni kama hii yangu, lakini hapa naona tofauti.
Umeona hiyo mabadiliko?
Hiyo mabadiliko.
Sasa mimi nilijua tu utaniuliza kuhusu mabadiliko.
Ndio hivyo hivyo, tuambie.
Mabadiliko ilikujia in the year 2013. Nilipata accident mbaya sana.
Pole pole.
Nikaumia. Sasa unakuta vile niliumia uso wangu sasa ukakuwa si yule wa kawaida. Nikakuwa niko na dents kwa uso, hata unaweza ziona.
Ehe.
Sasa ile dawa nilikuwa napaka hapa kwa uso, unakuta ina lighten hapa. Alafu kwingine ni kweusi. Sasa ikabidi sasa niweze at least kupaka yote kabisa, rangi yangu ichange kabisa, ndio nifanane uso mzima, na pia ni gharama pia mpaka mwili.
Ehe. Ehe. Kama milioni ngapi hivi? Sawa. Na Nyasuguta, kwamba wataka ubunge, mtu atauliza Nyasuguta amechizi ama kweli anataka ubunge?
Tutazungumza. Kweli kabisa. Kweli Nyasuguta anataka ubunge, ni ukweli kabisa.
Ehe.
Sababu mimi kama Nyasuguta nimetoka mbali.
Ehe. Kivipi?
Mimi nimekulia in a very humble background. Mimi mamangu alikuwa single parent na amenilea na mashida mengi sana. Na ndio nifike hapa leo kuitwa Nyasuguta eti najulikana ni kwa sababu ya effort ya kushikwa mkono na kuonyeshwa hapa na pale. Vile mimi nilishikwa mkono nikaonyeshwa Nyasuguta unaweza hata ukaingia kwa TV. Ndio pia mimi nataka kurudisha mkono. Unanielewa?
Naam, nakupata.
Na siwezi rudisha mkono kama niko hapo chini. Mimi bado naendelea na acting, lakini bado nataka pia kuhimiza vijana kuwakuza talanta yao.
Naam, kabla hatujafikia hapo, uendelee na uigizaji baada ya vitimbi katika East Africa Magic.
Kweli kabisa. Naendelea bado. Bado vitimbi ipo katika, yes, tuko katika nini?
Ehe.
Go TV every Sunday 7:30 tunaendelea na kipindi kama kawaida.
Go TV.
Mimi bado ni mwigizaji. Kuna vipindi zingine bado tunapanga zitaendelea kuonekana. Na bado tu ni kwa mbunge, bado utakuwa unaniona kwa TV kama mwigizaji, sababu kuigiza iko ndani yangu.
Ndio.
Talanta iko ndani yangu.
Kabla hatujazama katika masuala ya ubunge, kando na uigizaji sasa hivi wewe ushughulika pia na nini?
Yes. Yes. Mimi nimekuwa mwanabiashara, nimekuwa nikileta nguo kutoka nje naleta Kenya. Sasa hiyo bado niko acting na bado nafanya biashara. Yes.
Naam. Na ilikuwa vipi Nyasuguta? Kitu kipi ambacho kilichochea moyo wako ukataka uwanie ubunge?
Mimi kwanza, kitu ya kwanza, kuna mambo kadhaa nimekuwa nikifanya Embakasi South as a general. Na sasa wakaaji wa Embakasi South wakaniambia, Nyasuguta, umetusaidia vijana wetu kupata kazi hapa locally. Sababu nilikuwa naenda kwa makampuni nawaambia, tafadhalini, kuna vijana hapa kama watano wanataka kazi, hata kama ni ya kuosha tu huku, wapatie kazi. Sababu hao watu wananijua kama Nyasuguta, wananisaidia, wananiambia sawa, leta hao vijana wako watano na wapeleka kwenye makampuni. Unakuta kuna wanabiashara wanataka labda kufanya nini, kuandika vijana kama waiters. Wananiambia Nyasuguta, unaona aje? Nawaambia wacha nikuletee vijana, sababu vijana wengi wamekuwa wakiniuliza, Nyasuguta, tusaidie tupate kazi. Aki Nyasuguta, wamama wanakuja wananililia, wanaambia Nyasuguta, saidia vijana wetu, Nyasuguta aki tusaidie. Na mimi ndio nikasema mimi siwezi weza hayo mambo yote peke yangu, Sasa wakaaji wa Embakasi South wakaniambia, Nyasuguta, tutakushika mkono kama mtoto wetu. Nikawaambia aki mimi nitaweza kweli? Si unajua mimi vile nilikuwa nimeelewa ni kuwa politics lazima uwe na pesa nyingi sana ndio uingie kwenye siasa.
Kweli kweli kweli. Sasa wakati umetafuta pesa.
Sasa si hapo ndo tunaelekea. Sasa mimi kama Nyasuguta, hawa mama na vijana wakaniambia hapana Nyasuguta, yale mambo umetufanyia ni makubwa sana kuliko hata ukuje kwangu nipatie shilingi 1000.
Ndio.
Sitakula kwa miaka 5 hiyo 1000. Ukuje nipatie 10,000 haitanisaidia miaka 5. Lakini ukichukua vijana wangu uwapeleke kazi, mimi kama mama unisaidie niweze at least kuwa na biashara yenye nafanya, nikuwe na kitu yenye inaniendeleza kama mama. Hiyo itanifanya nini? Nitaweza kufeed family. Unaona, na sitakutegemea kwa miaka 5.
Haya, wai glasi ya maji napomkumbusha mtazamaji aseme nasi katika mtandao. Tutafute katika Twitter. Nyasuguta, ni kukabidhi maji ama uko sawa?
Yes. Niko sawa?
Namtaka Nyasuguta wai funda la maji.
Yeah.
Napokuambia kwamba sema nasi katika Facebook, tafute mie Victor Wetende, utaweza kuona pale poster ya Nyasuguta akiwania ubunge. Alafu katika Twitter nitafute @VictorWetende, @EbruTV Kenya, na Nyasuguta atakuwa anatuambia anwani yake katika Twitter ni ipi. Naam, katika Twitter upo?
Yeah. Kwa niko kabisa kama Nyasuguta Vitimbi.
Wakutafute kama nani? @Nyasuguta Vitimbi.
Yeah, at Nyasuguta Vitimbi. Yes.
Haya basi, tuje sasa katika masuala ya fedha. Wengi wanasema kwamba ukitaka kuwa mbunge ulivyosema lazima uwe na fedha.
Lazima uwe na pesa.
Huoni kama umeanza kupanda mti kuanzia juu? Labda wengi wanadhani ungeanzia kiti cha MCA.
MCA. Yeah, umeniuliza swali nzuri sana Victor. Watu wameniuliza, especially wale wananiuliza si wakaaji wa Embakasi South, ni wakaaji wa nje ndio wananiuliza, Nyasuguta, mbona usianzie MCA? Na kwa sababu mimi najua nimekuwa nikifanya na si eti kama ward moja ama nini sehemu moja kama tuseme Mukuru kwa Reuben ama Mukuru, unanielewa? Nimekuwa nikifanya kazi na kila mtu. Kanisa, sijakuwa nikienda kanisa moja eti kupeleka fundraising. Nimekuwa nikienda kwa makanisa yote. Unanielewa? Sasa wale wakaaji wa Embakasi South as a general ndio waliniomba nisimame. Wakaniambia, Nyasuguta, hata ukisimama kama mbunge, mimi najua ile kitu kidogo utakuwa unakula huko kama mama, utakuwa unatuletea. Sababu unajua mama hawezi kula alafu watoto wake wakae njaa.
Tunakula pamoja.
Haiwezekani. Hata mimi nikiact, watu walikuwa unaona tukiulizana na Mogaka. Mogaka anamwambia nipatie pesa ya chakula, Mogaka ananiambia sina. Nipatie pesa ya mboga sina. Lakini mimi kama Nyasuguta nilikuwa naweza kwenda nje natafuta, naleta, tunakula pamoja, mimi, mzee na watoto.
Sasa utaleta ile bidii ya uigizaji katika hali halisi ya maisha.
Sasa hali kabisa nitaweza at least nikiwa hapo kwenye hiyo kiti ya ubunge, nitaweza ile kidogo yenye tunapata kutoka kwa serikali, nitaweza kuhakikisha nimefanya equal distribution of the funds kabisa.
Na utatumia chama kipi?
Mimi saizi natumia chama cha Jubilee. Yes.
Umeshapewa hiyo tiketi ama ndio unawania?
Tikiti nishapewa.
Ushapewa?
Tunawania tu hapo hivyo, but naweza sema at least so far wamenikubali vizuri.
Wamekukubali.
Wamenikubali.
Na mambo gani ambayo unadhani kwamba mbunge wa sasa wa Embakasi Kaskazini amefeli, hajatekeleza?
Yes. Mimi kitu ya kwanza naweza sema ni kuwa huko Embakasi South naweza peana na ward moja ya Mukuru kwa Reuben. Just an example. Although hizo mashida ziko kwa wards tofauti. Unakuta huko tunatumia kitu inaitwa tuktuk. Yes. Tuktuk ambulance. Umekuwa mgonjwa, hali mahututi. Barabara huko kwanza hakuna. Ujue kabla ufikiwe wewe ni mgonjwa, uchukuliwe na tuktuk na hiyo barabara, unarushwa rushwa ukipeleka, unanielewa? Kabla ikuje tuktuk unajua inachukuaga how long, si kama ambulance ya kawaida. Ikuje kuchukua irudi kupeleka hospitalini. Kuna that duration ya time. Hata kama ulikuwa uko na mjamzito, utajifungulia kwa nini?
Utajifungua.
Kwa tuktuk. Lakini mimi kama Nyasuguta nitahakikisha kila ward iko na nini? Iko na kitu inaitwa ambulance. Ambulance zenye zitakuwaga hapo standby. Kutakuwa na ambulance Pipeline, kutakuwa na ambulance Imara Daima, kutakuwa na ambulance Kware, kutakuwa na ambulance Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben. Kila ward. Alafu another thing ni kukichomeka.
Unakuta saizi wananipigia simu wananiambia, "Aki Nyasuguta, moto imeanza huku, tutafanya nini?" Juzi kulikuwa na moto Mukuru kwa Reuben. Wananipigia simu, wanauliza, "Nyasuguta, tutafanya nini? Moto inachoma." Watu pia waliichomekea ndani. Unakuta before ambulance itoke town ina take a lot of time. Mimi nitaki nini hii inaitwa aje, zima moto. Mimi nitahakikisha zima moto ziko katika kila ward.
Kwa hivyo nadhani kwamba mbunge wa sasa Ali Sumra amefeli katika huo upande.
Mimi nafikiria hapo ni mahali pengine ameachilia, sababu moto ni kitu ingine iko dharura sana, na moto unaweza tokea abrupt. Unaona, at least mkuwa na nini inaitwa aje, zima moto karibu.
Zima moto, ehe.
Unaona, at least mtaweza kuzima kabla hata nyumba zingine hazijaweza kunini kuchomeka.
Mara moja. Na labda wapiga kura wapatao 100,000 wa Embakasi Kaskazini watarajie vitu vipi vitatu vya kwanza utakavyotekeleza pindi tu uchukuapo usukani?
Mimi kwanza, kitu ya kwanza nitahakikisha drainage zipo. Hakuna drainage systems Embakasi South.
Naam.
Unakuta maji yamejaa kwenye barabara, hata saa zile kuna jua limeaka hivi, Embakasi South utakuta kumejaa maji sababu hakuna drainage systems. Watoto wetu wanaenda wanachezea hiyo maji, wanagonjeka cholera, typhoid, unaona magonjwa kama hayo.
Utahakikisha kwamba maji yanapita bila kukwama kwama.
Nitahakikisha kuwa drainage systems zipo.
Kitu cha pili?
Kitu cha pili nitahakikisha kwanza youths nimewaangalia. Nimewaangalia vipi? Mimi ukiniangalia hivi, mimi ni mwigizaji. Nitahakikisha talanta zao nimezikuza. Uwe footballer, uwe acrobatic, uwe musician, nitahakikisha nimefungua social halls mahali vijana wetu watakuwa wanaenda wanafanya nini, wanakuza talanta zao, na nitakuwa nawatembelea kuangalia, sababu mimi Nyasuguta, mimi ni mtu tunatembea na wananchi. Mimi sitaka eti kwa ofisi eti nimekaa hapo eti mimi ni nitakuwa nafanya kazi vile tumekuwa tukifanya kazi na wao. Alafu kitu ingine nitahakikisha ni kuwa unakuta playing grounds zimenyakuliwa, ardhi za mwananchi zimenyakuliwa, unakuta huko hata watoto wachezi football, unanielewa?
Ndio.
Sasa unakuta hata hakuna hata leagues eti wanaweza kuwa wanacheza hata kwa nini. Sasa ile kitu yenye nitahakikisha ni kuwa ardhi zao zimerudi za football, watu wanacheza football, watu wanahakikisha wako sawa. Alafu kitu kingine yenye nitahakikisha ni kuwa vile nimekuambia vizuri sana kuhusu mambo kadhaa.
Naam, na tuje upande wa kina mama.
Yes.
Una malengo yapi kuhusu kina mama? Manake tuambiwa kwamba katika jamii pia kina mama ni sehemu muhimu ama ni watu muhimu hasa, tusiwasahau.
Kweli kabisa.
Naam.
Kweli kabisa. Mimi kitu moja nitakwambia Victor, when you empower a woman, you have empowered the whole nation. Mama ndio utoka anaenda kutafuta. Huyo mama tutamsaidia vipi? Kuna kitu inaitwa Uwezo Funds. Nitahakikisha imefikia kina mama ndio waweze kufanya kujiunga, waende wakafungue nini, wajiregister, wakuwe na groups. Sasa in those groups nitaweza kuwaweza kuwa fund in those groups. Unakuta wengine wanasema, "Oh, sisi tunataka kukuza rabbits." Nitaweza kuwa fund wakuze hizo rabbits na niangalie hizo rabbits baada zimekuzwa zitaenda kuuzwa wapi? Unanielewa? Wengine wanasema tunataka kazi ya kuku. Hiyo pia nitaweza kufanya nini? Kuwa fund.
Kuwapatia waweze kuendeleza ufugaji kuku.
Exactly. Yes.
Na kwa mfano wewe ni mwaniaji wa kike wa ubunge, jambo ambalo ama hatua ambayo wanawake wengi hawatajitokeza tu kwa ujasiri kuweza kutangaza.
Yes. Yes. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa upande wa jinsia ya kike, unatoa labda hamasisho lipi kwao?
Mimi ningetaka kuambia kina mama, kama uko hapo nyumbani na unajua vizuri sana unaweza ukasaidia, uko na roho ya kusaidia, jitokeze, toka hapo, tushikane mkono, tuweze kufanya nini? Kusaidiana na tuweze kupigania hivi viti, sababu hata constitution imesema, imetupatia equal rights, tufanye nini? Tupiganie hivi viti, viko hapo kwa sababu ya kina mama. Sasa ukiona mama mwenzako amesimama, na kama unataka kusimama, jitokeze, tukushike mkono, tushikane mkono, tuweze kujiendeleza na tuweze kuendeleza nini mahali tumetoka mbele.
Kweli kabisa.
Sababu sio lazima ukuwe unatoka Embakasi South, unaweza kuwa unatoka mahali kwingine na kwingine. Jitokezeni kina mama, tufanye kazi.
Na unadhani kwamba serikali ya Jubilee imeweza kutetea haki za kina mama?
Mimi najua wamejaribu, wamejaribu, hata kama si 100%, najua at least wamejaribu, sababu wameweza kupatia kina mama equal representations hata kwa cabinets, unaona they have equal representations, na hata saizi Unaona bado wanaendelea even nje.
Ndio, ndio.
Unaona kama sasa Amina Mohamed anashikiliwa kabisa na chama cha Jubilee aende hata awanie, si hapa Kenya peke yake, hata kurepresent Kenya kwa African Union.
Kimataifa, ehe.
Unaona sasa wamejaribu na bado tukiwapea chance wataendelea mbele, na najua before wamalize watakuwa wako sawa.
Naam, Nyasuguta, huoni kwamba ukipiga kampeni zako watu watapata ugumu kuweza kukuamini kwamba kweli unamaanisha unataka kiti cha ubunge?
Yes.
Maanake wamekuzoea katika mazingira ya uigizaji.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa wakija wapate kwamba Nyasuguta ameshika mikrofoni anatuambia kwamba tumpigie kura, si huyu anafanya mzaha tu anavyofanya katika TV.
Mimi ni ukweli kabisa Victor, hiyo imekuwa challenge sababu wale wenye hawanijui wanashtuka sana.
Ndio.
Lakini mimi kitu moja yenye nitasema Victor, Nyasuguta ako very serious.
Ndio, ndio.
Kufanya nini? Kupigania hiki kiti cha ubunge wa Embakasi South.
Ndio. Ehe.
Na mimi najua I'm the right person wa kufanya nini? Kutoa watu wangu wa Embakasi South Misri, niwapeleke wapi?
Canaan.
Canaan. Sababu unakuta Biblia imesema David alipatikana kama kwa wapi? Analisha kondoo wake, analisha mbuzi wake, akaambiwa na Samuel, njoo wewe ndio umechaguliwa, tukumwagilie mafuta uweze kufanya nini? Kuongoza the Israelites. Na mimi vile nilikuja nikakutwa na wakazi wangu Embakasi South, wakaniambia Nyasuguta, wewe ndio tunataka utusaidie. Mimi nimekubali kuitika mwito na niko tayari kufanya kazi, sio kama Nyasuguta peke yake, kama Eunice, na mimi najua tutafika pale penye tumebaki, tutashikana na tutamaliza, sababu mimi nashikana, sifanyi kazi peke yangu, nafanya kazi na wananchi.
Ndio.
Mje tushikane, tusonge mbele.
Katika uongozi wa Kenya, unadhani kwamba kiongozi yupi wa kike anakutia moyo sana kama role model?
Mimi ile kitu ningetaka kusema, sijui kama nitataja majina hapa, lakini kuna kadhaa.
Ama kama hata si wa kisiasa, mtu yupi? Awe ni mwandishi wa kitabu, mwigizaji, msomaji wa habari ambaye kutia moyo katika maisha yako?
Mimi hata ningesema yule mwenye ananitia moyo kwangu sana ni Esther.
Esther nani?
Esther wa Biblia. Nimekupata. Na Miriam. Miriam wa Biblia. Hao ni watu, hapana, si Esther.
Nilidhani wasema Esther Passaris ambaye anawania ugavana Nairobi wa Biblia.
Esther wa Biblia.
Naam.
Aliweza kukuta mfalme akamwambia nataka unisaidie hivi, na mfalme akafanya.
Ehe.
Amekuwa akililia Wanaisraeli na Mungu amekuwa akiwaonekania.
Kwa hivyo nawe pia walilia.
Mimi pia nalilia wakaaji wangu wa Embakasi South, na mimi najua Mungu atasikia kilio chetu, sababu atatutoa kwenye Misri atupeleke Canaan tukiwa pamoja na tukifanya kazi pamoja.
Naam, viongozi wengi hutoa ahadi kwamba nitafanya hiki, mkinichagua nitafanya hiki.
Yes.
Alafu akishachaguliwa simu hapatikani, alibadilisha alikokuwa akikaa, mkikwenda pale mnapata mbwa mkali.
Alibadilisha.
Sasa Nyasuguta pia utakuwa hivyo?
Mimi kitu moja Victor yenye nitakwambia ni ukweli vile unaniuliza.
Ndio.
Mimi kitu moja Victor, mimi sijaanzia eti kujulikana sasa.
Ehe.
Nimeanza kujulikana kuanzia uigizaji.
Naam.
Na mimi hakuna ile siku nimeona mtu akija kwangu akaniambia ako na shida nikakataa kumsaidia. Kama sina uwezo, nimekuwa nikijaribu kuangalia kutoka kwa marafiki zangu tuweze kufanya nini kusaidia huyo mtu. Unanielewa? Mimi Nyasuguta, mimi ni mtu wa wananchi.
Ehe.
Nimependwa na wananchi, hata wakiniona kwenye TV kama Nyasuguta, kwenye vitimbi. Na sasa mimi kitu moja yenye nitasema, kama wakati huo mlikuwa mnanifikia na tunaongea na tunaweza kufanya miradi kadhaa, sasa nini hiyo itanibadilisha sasa?
Ehe. Ehe. Kweli hujakosea, kuna baadhi ya watu ambao hata kama si waheshimiwa wakishaonekana kwa TV tu, ehe, ule uselebu ule.
Unaanza kupata kiburi, huwezi kusocialize na watu, ile useleb. Sasa mimi useleb sitauanza sasa, nishauanza kuanzia kitambo.
Ehe.
Na sasa hicho kiburi nimeambia Mungu kuanzia nilipoanza kuonekana kwa TV, nikamwambia Mungu, umenitoa mbali.
Ehe.
Hicho kiburi cha shetani usinipe. Na ni ukweli.
Naam, tuje katika viongozi wetu.
Yes.
Unadhani katika siasa za Kenya kitu kipi ambacho kinakosea? Yaani viongozi wetu wa Kenya.
Yes. Usijali.
Samahani, sijui mpiga picha Osino Wageni wake hawa amewafungulia wakaja studioni.
Yeah, it's okay.
Katika siasa za Kenya, kitu kipi ambacho waheshimiwa wetu hukosea mahali ambapo wanakwenda kombo?
Yes. Mimi ile kitu nitawaambia waheshimiwa wetu mahali wamekuwa wakienda kombo ni kuwa hawajakuwa wakishirikiana na wananchi vizuri kwa ukaribu, ndio wanajua zile mashida zenye wanapitia. Unanielewa?
Naam.
The moment umeenda na gari, tuseme hizi magari kubwa kubwa, umeenda na security, si vibaya, sababu unajua ukiwa politician kuna wale wenye hawakupendi na utaogopa asifanyie kitu mbaya, but si wote wabaya.
Naam.
Unanielewa? At least tuweze kuinteract na wananchi one on one. Unanielewa? Hiyo itakuwa imesaidia. Vijana wetu pia tuwaangalie sana, na kina mama wetu, kuna wajane.
Naam.
Unanielewa? Kuna mimi kwanza ile kitu yenye siwezi taka kuona ni vile crimes zinaendelea.
Nakupata.
Vijana wetu wanafanya hivyo sababu ya hakuna nini? Kazi.
Naam.
Unanielewa? Sasa ndio maana mimi Victor nimekuwa nikijaribu vile nitaweza.
Upatiwe nafasi ubadilishe jamii.
At least kuna wale wenye nimeweza kubadilisha hata maisha yao. Walikuwa kwa crimes wakaacha, wakaingia kwenye makampuni huko, hata afadhali wafagie. Unanielewa?
Angalau wapate riziki.
Wamepata riziki, wameleta kwa nyumba.
Tunapomalizia Nyasuguta, una familia?
Yes, yes. Mimi naweza sema hivi Victor, mimi mwenyewe nimelelewa na single mother. Na mimi mwenyewe pia ni single mother. Mimi ni single mother.
Hivi unamaanisha binti mrembo kama wewe huna mme?
Mimi namaanisha Victor, takutuma proposal.
Ama tuweza kuwapa wasikilizaji wetu ama watazamaji sasa tuweza kuwapatia nambari za simu.
Umeinsist. Ni ukweli, mimi ni single parent.
Naam, naam.
Mambo fanyika. Kuna vile unaweza anza na mtu alafu ikawa si vile ulikuwa unatarajia. Unanielewa? Sasa hivyo ndio ilifanyika.
Una mtoto mmoja, umri upi?
Nina mtoto mmoja na ninajivunia kijana, na ndio maana nataka vijana wetu tuwasaidie kabisa, na kina wana wasichana pia.
Ana
Unanielewa?
Na hiyo mtoto wako anataka pia kuwa mwigizaji ama pia anataka kuwa mwanasiasa?
Mimi nashangaa. Huyu mtoto by the way mimi nashangaa. Ako very different. Mimi hata sijai, hata ukimwambia dance hajui kudance. Hata hajui. Okay, so far ile talanta nimediscover kutoka kwa mtoto mcheza mpira. Hiyo nimediscover.
Na Nyasuguta ni jina lako la kubandika ama nickname?
Yes.
Majina yako ni la kwanza ni Eunice, la pili
Nyasuguta sasa natumia Eunice Nyasuguta.
Eunice Nyasuguta.
Nyasuguta sababu mimi ni Mkenya na najivunia kuwa Mkenya. Na si represent kabila fulani ama kabila fulani.
Lakini si Nyasuguta ni la uigizaji?
Nyasuguta ni la uigizaji, yes.
Lakini ulifanya limekuwa rasmi.
Lakini sasa, yes, sasa nimeifanya ikawa rasmi. Sababu Nyasuguta, unanielewa? Nyasuguta ni Mkenya, Nyasuguta anakuunganisha mpaka wewe. Sasa unaweza niita Nyasuguta Anyango, Nyasuguta
Na kabla Waweru, Nyasuguta Wepukhulu, ama kule kwetu uje hata Nyasuguta Wetende.
Mwikali, Nyasuguta Wepukulu, Nyasuguta jina lolote. Hata Nyasuguta.
Sawa, mwisho tunapokaribia uchaguzi, naomba tu upitishe ujumbe wako kwa Wakenya.
Yes.
Maanake tumeshuhudia machafuko humu nchini miaka kadhaa iliyopita, na si vizuri Wakenya tukirejea katika ukurasa kama huo.
Yes. Ni ukweli.
Ukurasa tumeshaufungua, tumekwenda kwa mwingine wa amani. Unaweza ukawaambia nini Wakenya?
Mimi ile kitu ya kwanza yenye nitaambia Wakenya ni kwanza wajitokeze, wachukue kura. Na ujue hiyo kura yako ndio kila kitu. Another thing yenye nitaambia Mkenya, tumeishi na wewe hapo Victor miaka mingi.
Naam.
Na hujai niuliza Nyasuguta wewe ni kabila gani? Nikitaka chumvi, Wetende tafadhali nisaidie.
Tunaombana chumvi.
Nyasuguta tafadhali nisaidie na sukari. Nyasuguta watoto wetu wanacheza hapo nje pamoja.
Kweli kweli.
Mbona hii time moja hii moja ibadilishe uhusiano wangu mimi na wewe Victor? Tumekuwa hapo kila shida pamoja, sababu ya kitu kimoja tu, eti ukabila. Hiyo ukabila tuweke kando, na ndio maana umesikia nikisema mimi naitwa Nyasuguta, hata nikibadilisha naweza ita Nyasuguta Mkenya.
Mkenya, Nimekupata.
Unanielewa? Sababu leo hii Victor, wewe ndio utakuja kunisaidia nipata shida. Unanielewa? Leo hii nikipata huzuni kwangu, wewe ndio utakuja unifanye unifariji.
Kweli.
Bila kuzingatia kabila.
Bila kuzingatia kabila. Kwa hivyo hiyo maneno ya ukabila tuweke kando. Hiyo pepo inaingia watu wakati wa mwisho, eti unaanza kuona Nyasuguta tuishindwe, ishindwe na ishindwe.
Tuifukuze ishindwe. Haya, angalia hii kamera tu binti Nyasuguta. Ambia kwa sentensi moja tu, ambia wakazi wa Embakasi Kaskazini. Waambie kwamba kitu cha kwanza mbona kupigia kura, alafu mwisho wapatie ujumbe wako katika ile kamera.
Yes. Mimi ile kitu ningehimiza wakaaji wenzangu wa Embakasi South ni kuwa tafadhalini, jitokezeni, mchukue kura, tupige kura kwa amani. Na mimi ningewaomba mnipigie kura kama Nyasuguta, sababu mimi kama mama nitaweza kuwatoa Misri niwapeleke Canaan. Mimi sitachagua kabila lolote, sitachagua kanisa, sitachagua eti wewe ni kijana, wewe ni msichana, wewe ni nini. Mjitokeze nyote mnipigie mimi kura, na kama pia mtanipigia, pia tuko tayari kufanya kazi. Sababu Victor, siwezi sema eti mnipigie kura kwa lazima.
Asante. Na Nyasuguta, wewe ni mwigizaji, tumalize sasa.
Yes, yes, yes.
Chukulia mimi ni Mogaka. Hebu niambie katika ile hali ya kuigiza.
Yeah. Mogaka, nakuambia hivi, ikifika 2017 ukose kujitokeza eti unaenda kupiga kura.
Ehe. Ehe.
Eti sasa ndo unakimbiaga unaenda unaangalia sijui nani anapeana shilingi 10, nani anapeana 20. Unanitoroka mimi Nyasuguta sababu unaona sina kitu. Mogaka wewe. Wewe.
Mtazamaji, asante basi kufikia hapo. Nashukuru kwa wote waliofanikisha kikao la Alhamisi leo hii tangu tulipoanza na Mwanga wa Ebru. Jina langu ni Victor Wetende, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Kwaheri.